Tege masikio. Karibu dakika 30 pale jukwani.
Ashkuru jidan alladhi khalaqa samawati wal ardi thumma khalaqa al-insana wa bainahum alladhi wahida kad jahalaka yukhalisu al-insan ismuhu Yasua al-Masih. Shahadu anna la ilaha illa Yasua wa burus rasulihi. Ama baad, nimesimama hapa kwa dakika hizi chache kwa mada ambayo imewekwa leo yenye anwani inayosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Waislamu ni nabii wa uongo kwa 100%. Ninaomba nianze kwa aya hii, msomaji.
Nipo.
Qur'ani 29:27.
Na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka na kumjukuu Nabii Yakubu na kuwaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
Qur'ani inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka na kumjukuu Nabii Yakobo na katika kizazi chake tukaweka unabii na kupata kitabu. Nani anayeongelewa hapo? Wanaoongelewa hapo ni Wayahudi wa kabila la Waebrania, ambayo Ibrahimu ndiyo baba yao kina Isaka, ndiyo baba yao kina Yakobo, na Qur'ani inasema kwenye mahali huko ndiko uliwekwa unabii na kupata. Kwa nini tunasema Muhammad nabii wa uongo kwa 100%? Muhammad hatoki kwenye kizazi hicho. Muhammad ni Mwarabu anayetoka kwenye kabila la Makureshi, yeye sio Mwebrania. Akitokea mtu hapa leo akasema Muhammad ni nabii, wakati Qur'ani inasema ni kwenye kizazi cha Isaka kupitia Yakobo ndiko uliwekwa unabii na kupata kitabu, anatuthibitishia kwamba kweli Muhammad ni nabii wa uongo kama anwani ya leo inavyosema. Lakini sio hivyo tu, hicho hicho kitabu kisoma, soma Qur'ani sura ya 4 79.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umeyafanya mambo hata hakufika nayo, nasi tulikupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Katika ulimwengu wa Kiislamu, maswali yote ambayo Waislamu wanawauliza kila siku, wewe waulize kwamba Muhammad anaambiwa nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu anakuwaje shahidi wakati yeye ndio anayepaswa kuwatuma manabii? Kwa nini kwa Muhammad awe shahidi? Ndio maana tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Na wewe Muislamu naye nitazama hapa au naye nisikiliza, wewe kama uliambiwa na kuaminishwa maneno hayo, ujue kabisa kwamba umeaminishwa taarifa ambazo ni za uongo, ambazo Muhammad hahusiani kabisa. Kitabu kinasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Kwani utume wanatoa watu? Utume anatoa Mwenyezi Mungu. Hao nasi ndio Mwenyezi Mungu? Jibu ni kwamba hakuna. Hao nasi ni Hadija na Waraka ibn Naufali. Kwa nini tunasema maneno hayo? Waislamu wanasema Mungu wao ni mmoja. Qul huwa Allahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani Mungu ni mmoja. Pale wanasema nasi. Sasa nasi ndio mmoja. Hapo utakuwa hata hesabu unaferi hata shuleni. Ndio maana tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo. Hao nasi ndio Mungu. Sasa kwa nini tena tunasema Muhammad ni nabii wa uongo? Kwa sababu Waislamu kuna mahali kuna kichaka wanachojificha. Kichaka chenyewe ni hiki. Waislamu wengi leo hawajui kwamba kuna wakati mtume wenu Muhammad alirogwa na Labid bin Asam, na alirogwa kwa kutumia kwenye nywele zake, jambo ambalo mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kurogwa, wapendwa. Hata kama mtume anaweza kurogwa, wewe unayemfuata itakuwaje? Hivi tunavyosema Muhammad nabii wa uongo kwa 100% ni kwamba tuna chuki naye? Hapana, tunasema lile kweli lililotokea kwake. Hajatokana, yani hakuna uzaa kwenye kizazi chake, haukuwekwa unabii wala kitabu. Yeye ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Tunaona tena sehemu nyingine Korani inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Hao nasi ni kina nani? Si Waraka na Bi Hadija. Waraka na Bi Hadija ambao walikuwa ndugu zake wa Muhammad. Sasa unabii na utume wanatoa ndugu badala ya kutoa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Na ukitaka ujue hilo, ndio maana sehemu nyingine nikisema maneno kama haya niliyosema hapa, utakuta mtu anataka kuja kuuawa. Kwa nini auawe badala ya kumta Ya kwanza. Sasa sehemu ya pili, sehemu ya tatu, msomaji, fungua Korani sura ya pili aya 213.
Nipo. Qur'an sura ya pili aya 213.
Aya 213. Kwa nini tunasema Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%?
Inasema hivi 200, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Inasemaje? Korani inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu. Malizia haya.
kisha wakatafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Asante. Waislamu takbir. Asante sana. Usikilize aya hii. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Ndio maana nimesema wao Muislamu kama elimu yako ndogo, na ndio maana utajikuta unaangukia kumfuata nabii wa uongo. Aya hiyo inasema hivi, kana nas umatan wahida. Kana nas umatan wahida. Watu wote walikuwa jamii moja. Umati sio dini. Ngoja nisome kwenye Korani yenu nyingine hii hapa. Korani hii inaitwa The Noble Quran English Translation of the Meanings and Commentary. Ni ya chuo kikuu Madina, ambacho wahadhiri wa Kiislamu hakuna hata yeyote alienda huko. Ninasoma hiyo hiyo aya. Inasema mankind were one community and Allah sent prophets with glad tidings and warnings. Mankind were one community. Watu wote walikuwa jamii moja. Community sio dini. Community ni jamii. Sasa wewe kama umedanganywa kwamba kilichosemwa pale ni dini, ndio maana nakwambia umeamua kumfuata nabii wa uongo, maana kilichoandikwa kwenye Korani tofauti, wewe ulichokipokea kwa kumwamini Muhammad ni tofauti. Ndio maana sisi wa Kristo tunaotambua manabii na mitume wanakweje, tunatangaza hadharani bila aibu, tena mchana kweupe pe, kwamba kwa haya tunayopita kwa Muhammad na huko Waislamu mnamuita ni Muhammad ni mtume, mjue kwamba naangukia kwenye kundi la manabii wa uongo. Aya zinasema tofauti. Hapa hapajaandikwa dini, hapa pameandikwa community, jamii, sio dini. Lakini sio hivyo tu. Muhammad, kwa nini tunasema nabii wa uongo kwa 100%? Kwamba hiyo dini ambayo yeye anajiita ni mtume wake na nabii wake aliyowaletea na nyinyi mpaka huku Parma mnaendelea kufuata mkisema ni mtume wenu. Mnajua imetoka wapi? Imetoka kwa wapagani wale wa Maka. Msomaji, fungua Korani chapa ya 8, fungua ukurasa wa 946.
Nipo chapa ya 8 ukurasa wa 900.
Ukurasa wa 946.
Kisha Abdul Muttalib alikwenda Alkaba pamoja na baadhi ya machifu wa Kikureshi na akalishika komeo la chuma la mlango wa Alkaba, akamuomba Allah kuulinda nyumba yake pamoja na wahudumu wake.
Ndio.
Zama hizo kulikuwa na masanamu 360
Haya.
ndani na kando kando ya Alkaba.
Kitabu kinasema, hiyo ni Korani chapa ya 8. Abdul Muttalib ni nani? Abdul Muttalib ni babu yake wa Muhammad, ndio aliyemzaa Abdalla, ambaye Abdalla akaja kumzaa Muhammad. Kumbe babu yake Muhammad aliyekuwa chifu mkuu wa Maka akaenda Al-Kaaba, kitabu kinasema akafungua komeo akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Muislamu leo anatamka kwamba yeye Mungu wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni Muhammad. Kumbe unamtukuza Mungu wa babu yake Muhammad. Kwa nini? Uchifu unarithishana. Kama babu alikuwa chifu, amemrithisha mtoto wake uchifu. Kumbe babu mwenyewe alikuwa ndiye anamuomba Allah. Ni Allah yupi sasa? Allah wa wapagani kabla ya Uislamu. Na anasema hapo kuna masanamu 360. Sikiliza, leo Waislamu akienda Maka leo wamebakiza lisanamu hili limoja, ndilo ambalo leo huwa wanasema kulu huwa lau ahadu. Ukiuliza kwa nini kulu alau ahadu, hao wengine wako wapi? Muhammad kwa ajili ya wivu wa uchifu kwa babu yake akawaondoa wale miungu wengine akawabakiza wa babu yake. Ndio Waislamu wote ulimwenguni leo wote mnaimba kulu huwa lau ahadu, kumbe mnamtukuza Allah wa babu yake Muhammad, ambaye Muhammad ndio karithishwa. Badala ya kusema amerithishwa uchifu, ninyi mnasema ni nabii. Nabii anaweza akawa hivyo. Tunatamka mchana kweupe, Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu. Waislamu leo wanaenda hija. Waislamu leo wanaenda hija. Wakienda huko Nini wanachofanya? Yale matendo yalikuwa yanafanywa na wapagani wale wa Maka na wale wa Kikureshi kabla ya hiki kinachoitwa Uislamu ambacho Muhammad kaja kukitangaza na nyinyi mnamwamini ndio nabii, ni kile kile ambacho walikuwa wanafanya wale wapagani. Msomaji,
Nipo
chukua kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad cha Abdallah Saleh Farisi, fungua ukurasa wa 32.
nitasoma kitabu hiki. Maka tangu kabla ya kuja Uislamu.
Hebu rudi hapo.
Maka tangu kabla ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahala patakatifu kwa Waarabu wote.
Kulikuwa na nini? Hao Waarabu wa dini gani?
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii wanaoitumia sasa Waislamu katika kuhiji kwao.
Oho. Kumbe Maka toka nyakati hizo ndio nazosoma za kina Abdul Muttalib, palikuwa mahali patakatifu kwa Waarabu. Kumbe wale Waarabu, Waarabu gani? Waarabu Makureshi. Makureshi gani? Ambao babu yake Muhammad Abdul Muttalib ndio aliyekuwa chifu wao. Kwa maneno mengine ni kwamba hii miezi mnayokwenda kuhiji leo ni miezi ya wapagani, na hiki mnachoenda kukifanya leo ni kwa sababu Muhammad anaendeleza ibada za kipagani na za kikafiri za babu yake na Makureshi. Mmeletewa leo Waislamu, mnang'ang'ana, mnasema Muhammad ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Atakuwa mtume wa kweli Mwenyezi Mungu anaendeleza ibada za kipagani? Umeambiwa miezi hii walikuwa wanatumia Waarabu kabla ya Uislamu. Kwa hiyo kuna swala la Waarabu na swala la Uislamu. Je, kwa nini Uislamu usianzishe mambo yake? Kwa nini usianzishe hata kalenda yake? Haiwezekani. Kinachotokea ni kwamba Muhammad anaendeleza yale yale ya babu yake kwenda pale kwenye Alkaaba, na ndio maana na kitabu kinasema hivyo. Kwa nini mnasema Muhammad ni nabii? Wakristo ndio maana tunasema Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Haya, hebu angalia jambo jingine msomaji.
Ndipo
Chukua kitabu cha Mkweli Mwaminifu Al-Sadiq Al-Amin.
naam,
Chukua juzuu ya 3 na 4, nifungulie ukurasa wa 75.
naam.
Watu usikiliza, watu wanataka wajue kwamba kwa nini tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Je, tuna chuki naye? Sisi hatuna chuki na Muhammad. Angekuwa mwema, angekuwa anafuata usahihi, kwa nini tungempinga? Lakini kila alichokipokea ambacho nyinyi mnakiita dini, wakati sio dini bali ni upagani na ule wa mila za Kiarabu, nyinyi mnakiita dini na mnamwita Muhammad nabii. Hapana, ndio maana tunasema ni nabii wa uongo kwa 100%. Soma hicho kitabu.
Kasema Mtume Muhammadi, kasema jiwe jeusi, jiwe jeusi ni kuume kulia ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, basi atakayeligusa basi kafungamana na Mwenyezi Mungu.
Kasemaje? Jiwe jeusi. Wapi? Angalia masikitiko hayo. Sikiliza rafiki yangu Muislamu naye nitazama hapa. Watakuja wenzenu hapa, watakuja kuleta comedy, watakuja kuleta kuchekesha. Kitabu kinasema kasema mtume. Huyo mtume ndio nyinyi mnamuita nabii. Sikiliza anayosema. Anasema jiwe jeusi ni kuume kwa Mwenyezi Mungu katika ardhi, basi atakayeligusa basi kashikamana na Mwenyezi Mungu. Kwa mnatutangazia Mungu wenu ni jiwe, kumbe ala jiwe. Na hilo jiwe wanalifanya nini? Msomaji, chukua kitabu cha Vipi Uhiji.
Nipo vipi uhiji?
Fungua ukurasa wa 29.
Ukurasa wa 29 nimeipata mwalimu.
Fungua hapo, soma.
Hiyo
Soma wanapopigisha kipaji lao kwenye uso, kwamba ili wajue kwamba hivi tunawaonea au tunasema jambo lililo la kweli.
nitasoma ili Waislamu wanione.
Inasema jiwe jeusi.
Hajar Aswadi, jiwe jeusi, kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba ni uzuri kwamba kuliendea Hajar Aswadi, jiwe jeusi lililoko pembeni ya Kaaba.
Alafu
Hapo usogea karibu ukiwa unayamkiniki kukaribia bila kuumiza watu.
sawa.
Unalikaribia Hajar Aswadi, unaliwekea mkono
Unaweka mkono juu ya jiwe kwa sababu hadithi imesema ulisalimie.
na bila ya kusema unalibusu mara tatu
Kwenye jiwe hapo.
na kuligusisha kipaji chako cha uso mara tatu.
Wapi? Allahu Akbar t kwenye jiwe. Allahu Akbar t kwenye jiwe. Allahu Akbar t kwenye jiwe. Malizia.
Kwa wanawake kufanya hivi ni suna.
Ikiwa hapana zogo la watu, ikiwa ufikiri liashirie.
Ikiwa ulifikiri liashirie. Ndio maana Waislamu wote duniani hapa, hata mlioko Parma, akitaka kufanya ibada, samiullahu liman hamida, Allahu akbar, anainua mikono. Kwa nini unainua mikono huko? Unamwashiria nani ambaye haonekani?
Tumalizie 30.
Kumbe unaliashiria jiwe jeusi lililoko Maka, ambalo mtume wenu Muhammad ndiye mnamwita mnabii, amesema ndio mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kawa jiwe, unaweza ukasujudu juu ya jiwe alafu seme kwamba na nabii wa kweli.
Mwekemwa.
Umepotea sana. Malizia.
Ehewa.
Malizia.
Tena mtu urudi kwenye ajali na kuligusa na kulibusu mara tatu na kuangusha kipaji cha uso mara tatu kama vile mwanzo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Tena utasema Allahu Akbar mara tatu,
Juu ya nini? Juu ya jiwe jeusi. Allahu Akbar juu ya jiwe jeusi. Allahu Akbar manake Mungu mkubwa. Ehe.
huku ukiashiria ajali kwa mikono yote miwili.
Ndio. Ndio.
Ukiisha utaongeza e Mola, e Mola,
Yaani Mola jiwe hapo. Ehe.
kwa imani yangu juu yako na kuthibitisha kitabu chako na kuelekeza ahadi yako na kufuata mwendo wa mtume wako Muhammad.
Juu ya jiwe. Ehe. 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 Muhammad, ndio maana tunahoji utume wake leo. Kumbe unafanya hayo ya kwenda kugongesha kipaji chako kwenye jiwe jeusi na huku nasema Allahu Akbar, kumbe ndio mwendo wa mtume wako. Hivi Mungu wa kweli amewahi kumtuma nabii akamwambia mkasujudu mawe? Fungua kitabu cha Walawi 26:1. Biblia inasema nini ambako manabii wa kweli wako?
Kitabu cha Walawi 16:1 nitasoma.
Sura 26 ya kwanza.
Inasema hivi: msijifanyie sanamu yoyote, wala msinamishe sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ili sante. Msiweke jiwe lolote ili kulisujudia. Maneno hayo yanasemwa ya Torati, Muhammad hajazaliwa, bali kuna nini? Kuna ibada za babu yake Abdul Muttalib ambazo ndio alizokuwa anazifanya. Amekuja Muhammad naye anawaambia watu kwamba liendeni jiwe Hajarul Asad. Anaposema hayo maneno, nyinyi huku Palma mnatangaza, wallahi huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu wakati ameleta ibada za kipagani na kishirikina. Tunatamka hadharani bila kificho, Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Leo Waislamu wanafunga Ramadhani. Hebu fungua Korani sura ya pili ya 183.
Qurani sura ya 2 aya 73.
Aya 183.
Kitabu hiki nitasoma kama kilivyoandikwa, siongezi na wala sipunguzi.
Ehe. Aya hiyo wakati wanaisoma, Muislamu leo akiambiwa funga Ramadhani, anasema Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukimuuliza nini, anakuambia nimeambiwa mfunge. Hiyo uliambiwa ufunge imetoka wapi? Soma kwenye
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga swaumu kama waliolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kufaulu.
enyi mlioamini. Ehe. Ndio. Ehe. Hawa waliokuwa wanafunga kabla yenu Waislamu ni kina nani? Waislamu leo hawafungi, lazima wauone mwezi, na wanafungua wanapouona mwezi. Hawa walioambiwa wafunge hapo ni akina nani? Walikuwa ni wale wapagani wa pale Maka waliokuwa wanafunga, walikuwa na sherehe za Ashura, walikuwa wanafunga, zikachukuliwa hizo zikaletwa leo kwenye Uislamu. Na Muislamu anafunga kwa sababu hivyo, yeye katika akili yake, kwa sababu hajui kwamba Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%, anafikiri maelekezo hayo ni ya Mwenyezi Mungu wa kweli. Mungu wa kweli amekataza kwamba usije ukaona mwezi wala nyota ukavitumikia, kwa sababu hiyo vitu Mungu amekataza. Soma Kumbukumbu la Torati 4:19.
Kumbukumbu la Torati 4:19 nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake.
4:19. Mungu anasema nini? Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Kitabu chenye pumzi ya Mungu, yani Biblia.
Ubarikiwe. Kinasema tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota.
Kumbukumbu la Torati. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote, pia ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu Mungu wako amewagawia watu wote chini ya mbingu zote.
Ndio. Ehe. Asante. Mungu anakataza wakati wa Nabii Musa, anaambia usije, usije, maana yake usifanye. Anasema usije ukainua macho yako mbinguni ukatazama jua au mwezi au nyota ukashawishwa, aidha kuviabudu vyenyewe au kuvitumikia. Maskini Waislamu, aya hizo zinawapita, Nganywa kwamba Muhammad ni nabii. Habari ya mwezi na nyota, nenda msikitini leo, ndio alama ya dini ya Uislamu. Wakati Mungu wa kweli ndani ya Biblia alikataza. Na Muislamu hafanyi ibada yake ya kufunga bila kutazama mwezi. Kila siku anaangalia na umeandama wapi. Wengine wanachukua na miwani wanaanza kuangalia. Mungu wa kweli alikataza, mbona Muhammad kaja kuyatangaza? Anakuwa nabii wa nani huyo? Ndio maana tunaambia huyo ni nabii wa uongo kwa 100%. Sasa ili uweze kujua kwamba Mungu anapenda kusema nini, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, Muhammad hajatumwa na Mungu, Mungu aliyeko mbinguni. Kwanza Mungu aliyeko mbinguni hajui kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad, kwa sababu katika idadi ya mitume Muhammad hatoki kwenye kizazi cha Waebrania, Muhammad hayuko. Na maandiko yanasema waliotoka kwenye kizazi cha Waebrania, kwa maana kuanzia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwenye hiyo laini hiyo ndiko maandiko ya Korani yanasema Mungu ameweka unabii na kupata kitabu. Akitokea mtu akamchomeka Muhammad hapo, wakati Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi, yani atakuwa anatusaidia sisi Wakristo kumtangaza kwamba Muhammad ni nabii wa uongo. Kwa nini nasema maneno hayo? Sikiliza Mungu anachosema ndani ya Biblia. Msomaji, fungua Isaya.
Nipo Isaya
Sikiliza sasa mambo ya Mungu wa kweli yakoje. Isaya sura ya 2 na mstari wa 2 inasemaje?
Isaya 2:2. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote
Ndio. Na mataifa yote wakiwemo Waarabu.
watauendea makundi makundi.
Subiri, na mataifa yote watauendea huo mji makundi makundi. Hao mataifa yote wataenda kwenda kufanya nini? Zakaria 8 anza 20.
Zakaria 8 kuanzia 20.
Anza 20. Yaani eneo hili nakueleza Muislamu ili uanze mwenyewe kutumia akili yako ujue kupambanua kwamba hivi Wakristo kweli wanachuki na Uislamu. Kwa nini wanatukatalia tena mchana hadharani kwamba Muhammad sio nabii? Soma hiyo Zakaria 8 kuanzia 20 mpaka 23. Kwa nini hawa watu makundi makundi watauendea huo mlima? Ni mlima gani na uko wapi? Maana Waislamu wengi hapa ndio wanapodanganywa, wanaambiwa eti huo makundi makundi wanaenda Maka. Kwani pameandikwa Maka? Sikiliza kinachosemwa. Zakaria 8 anza 20.
Tunaitafuta kidogo.
Fanya haraka.
Zakaria 8.
Anza 20. Rafiki zangu Waislamu, mimi siku zote nimekuwa nawaambia, hata mwaka juzi nilipokuja nikawaambia kwamba hivi tutoke safari ile hivi kuja kugombana na wewe wakati wewe ni rafiki yangu. Kwa nini sikwambie ukweli ule ninaofahamu ambao niko tayari kuutetea? Soma hapo Zakaria 8 anza mstari wa 20.
Zakaria 8 nyuma ya Malaki.
Kwa hiyo ninakueleza kitu ambacho mimi nilisema hata mwaka juzi, nikasema hivi, kama haya ninayokueleza unayaelewa na upendi kuendelea kudanganywa, usimwage hata imamu wako. We ondoka, nenda kwa Yesu.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Wenzako wengi wamefaulu. Inasemaje?
Bwana wa majeshi asema hivi.
Asemaje?
Itatokea alafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi, wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisema, haya twende zetu kwa haraka tuombe fadhila za Bwana na kumtafuta Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio. Asemaje? Ndio. Ndio.
Mimi nami nitakwenda.
Sawa.
Naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu
Ndio. Watakuja Yerusalemu kufanya nini?
kumtafuta Bwana wa majeshi na kuomba fadhila za Bwana.
Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa watashika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
Asemaje? Ndio. Na kusemaje?
Naam, watashika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Mungu, Mungu, Mungu yupo pamoja nanyi.
Kwa nini? Ndio. Asante sana Wakristo, haleluya. Watu wa mataifa yote watatamani kwenda Yerusalemu ili watasema tumesikia kwamba Mungu yuko pamoja nami. Maskini, naomba kutangaza leo, Muislamu huyu anayedanganywa kwamba Muhammad ni nabii wa kweli, badala ya kwenda Yerusalemu maandiko yanakosema yeye anakwenda Maka. Pole sana.
Alafu utegemee kwenye akili yako ujiambie kwamba eti Muhammad nabii wa kweli. Maandiko ya Mungu wa kweli yanasema vingine, mtume wako Muhammad na dini yako vinakuja kueleza tofauti. Unafikiri uko salama? Okoa roho yako. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuja kukupamba pamba, ninakueleza kitu cha kweli ninachokijua. Fungua Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Nyakati wa pili, Nyakati wa Pili
Sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwa nini tunasema Muhammad nabii wa uongo? Hatumuonei.
ya 6.
Maandiko tunaona yanasema tofauti.
Naam.
Wahadhiri wenu walipokuwa wanasoma kwenye Isaya makundi makundi, utasikia hapo Maka pameandikwa Maka au Yerusalemu tangu
Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yoyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
ndio ndio
Lakini nimeichagua Yerusalemu, lakini nimeichagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli.
ndio ndio. Alafu nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Leo wewe unaelezwa habari za Maka, wengine wanaelezwa habari za Iraki kule. Mungu kasema wapi juu ya Maka na Iraki? Yule Mungu wa kweli aliyeko mbinguni. Acha kufanya mchezo na roho yako. Kama Muhammad ambaye wewe unamuita nabii na ndio amekuja kukueleza hayo wakati hayako namna hiyo, pole sana. Chukua kitabu cha halali na haramu.
Halali na haramu katika Uislamu.
Fungua ukurasa wa 413.
Nitasoma kitabu hiki kama kilivyoandikwa.
Na mimi hatutaki kuongeza, tunataka maandiko yote tunayotoa na wewe Muislamu uweze kwenda kuyapitia. Soma kinasemaje? Soma haraka.
Basi Uislamu una mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu, ikiashiria kwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Ndio. Wakristo, haleluya! Hicho kitabu kimeandikwa na Yusufu Al-Karadhawi aliyekuwa kiongozi wa Muslim Brotherhood ya Misri. Anasema watu wa kitabu hawa, akifafanua Qurani sura ya 5 aya 82 ambayo imesema Wakristo ni wacha Mungu. Anasema hawa Wakristo hawa dini yao imeteremka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Swali, Uislamu umetoka mbinguni? Subutu. Ndio maana tunapowaambia kwamba mimi ambaye vitabu vyenu vinasema Danieli dini yako imeteremshwa kutoka mbinguni, ninapokuambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%, ninasema ukweli na Mungu aliyeko mbinguni anasema kweli. Danieli unashuhudia. Katikati ya kundi hapa ninaona rafiki zangu Waislamu wengi ambao wanasema Danieli ni kama anasema kweli vile. Ndiyo ninakwambia kweli, ndiyo ninachokwambia ni kweli. Asije akatokea mtu kuja kukudanganya. Soma Korani 5:82. Tumalize hapo.
Hakika utawaona walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema kwamba sisi ni Wakristo.
Sawa? Ndio. Ndio.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wamchao Mwenyezi Mungu, na kwa sababu wakijua haki hawatakabali kufuata.
Wa nini? Na kwa sababu Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. Ndio hao Wakristo ambao kitabu cha halali na haramu, yani uhalali wake ni kwamba Wakristo wameteremshiwa dini iliyotoka mbinguni. Sasa kama kwa nini usifuate hiyo dini na manabii wake ambao watu wao wametoka mbinguni? Unakwenda kusikiliza habari za Muhammad nabii wa uongo 100%, anakueleza habari za Maka ambako Mungu hajasema. Mama zangu na dada zangu, okoa roho yako. Sikuelezi maneno hayo kwamba nakuchukia. Mtu unayempenda mwenzio kwamba siende kuingia mahali pabaya, utamweleza ukweli. Na mimi hapa nimeueleza ukweli, na Mungu wa mbinguni najua atawabariki sana. Kwa nini? Msomaji, chukua Lulu Marijani hapo.
Nipo mwalimu, muda
Alulu Marijani.
dakika moja.
Ndio, Alulu Marijani, mtume wa Waislamu anasema wafuateni Wayahudi na Wakristo.
Wafuateni hao
Anasema hivi, wallahi mtawafuata watu waliowatangulia nchi kwa nchi, dhiraa kwa dhiraa, hata kama akiingia kwenye shimo la mburukenge. Maswahaba wakauliza, ya Rasulullah, aliyahudi wa Naswara? Mtume akawajibu, mtume wenu wa Islamu akawajibu famani.
Muda, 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 muda.
Asante sana.
Naam, Wakristo, haleluya. Naomba utulivu. Kaenda vizuri mwalimu, dakika 30. Naomba moja kwa moja mwenyekiti mwenza kwako.
Nashukuru sana kwa somo hilo ambalo limetolewa takriban katika muda wa dakika 30 na mwalimu kutoka upande wa Wakristo. Na nafikiri kwamba amepita, kuna baadhi ya vitabu vimetajwa. Sasa napenda vile vile na sisi tuchukue nafasi hiyo kama walivyokuwa wamepita, na sisi pia tupite mfano wa vile. Unajua kuongea peke yako raha sana saa zingine, ila sasa ukimsikiza na mwenzako kidogo ndo raha inazidi zaidi. Ustadhi Maulana Al-Habshi kwa upande wa Uislamu. Mada Muhammad ni mtume wa uongo, ndio mada ya leo. Muhammad ni mtume na nabii wa uongo. Karibu Ustadhi Al-Habshi, tumia dakika 30 mujarabu kabisa kabisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil khaliqati ajaman wa araba wa azkahum hasaban wa nasaba wa ala alihi wa sahbihi sadati nujaba, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, kwanza mimi nimefurahi kitu kimoja. Kitu kilichonifurahisha na naona kabisa kwamba amenifanyia njia nyepesi, hakunipa shida katika kusimama kwangu nihangaike kumdefense Mtume Muhammad, hakuna shida. Tumswalie Mtume Muhammad. Mada ya leo wamechagua wenyewe kwamba title yake Muhammad ni nabii wa uongo 100%. Wamechagua Kristo. Lakini sisi tulitegemea kwa kuwa mada hii wanayoichagua, title hii, kama hawa wangekuwa ni wasomi kweli, basi wangetoa kwanza sura na aya ambayo ingewabeba inayosomwa watu wakasikia Muhammad ni mtume wa uongo 100%, ili mimi nipate tabu sasa kutoa aya Muhammad ni mtume wa kweli 100%. Lakini hakuna aya yoyote. Mimi ninachoshukuru kwake yeye, kwanza mtaalamu wa kufoka, hiyo nashukuru sana. Yaani sifa hiyo mimi nimekubali, anayo ya maana. Lakini hapa kufoka, hapa watu hatakiwi kufoka, hatakiwa maandiko. Na maandiko yenyewe ndani sambamba na ile title. Lakini nyinyi toka mmekuja hapa Wakristo na Waislamu, kuna aya ametoa anasema Muhammad ni mtume wa uongo, ametoa. Sasa ngonjera kule hapa maandiko. Umejitahidi sana kurapu na nini kila kitu, lakini hakuna andiko lolote ulilolitoa. Yaani wewe ulichofanya wewe ni kuchukua baadhi ya mambo aya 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 ukafananisha Muhammad mtume wa uongo. Unachukua kuna baba na tuamini Muhammad mtume wa uongo. Ha? Si ya kwako, aya iko wapi? Sasa wewe ungekuwa mkweli kwa mada hii ungetoa aya hii kwa mfano kwenye Biblia yako 13:6 Matendo ya Mitume, ungesimamia kama hiyo hapo. Kwanza umenirahisishia. Huyu leo anatakiwa afundishwe ili amjue Mtume Muhammad. Soma hiyo aya.
13:6 Matendo
Inasema wewe kwa kweli unajua.
Inasema.
Inasemaje?
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote, mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja, mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
ndio, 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 nani? Takbir. Wewe aliyokuwa kwenye aya unamwacha, unamtafuta mtu hata kwenye kitabu hajaandikwa. Huu vipi? Raha sio raha? Hapa kuna makelele, hakuna hapa, taratibu vitu vinaeleweka. Andiko linasema kumbe nabii wa uongo Myahudi mmoja anaitwa Bar-Yesu. Tumetoa sisi andiko. Wewe ungekuwa mkweli unachukia manabii wa uongo, wewe ungesema jamani, nabii wa uongo ametajwa kwa jina huyu hapa kwenye Biblia. Muhammad kwenye Biblia hajatajwa nabii wa uongo, wala kutoa aya kwenye Qur'ani kwamba
Muhammad ni nabii wa uongo. Sasa maneno hayo yanabakia kwako wewe, unasingizia. Oh, Mungu kasema hivi, Mungu kasema hivi. Vichekesho. Unajua pale alipokuwa anaongea, hebu fungua Ayubu 32:11.
Ayubu
32:11. Mimi nilikuwa nimekaa kimya. Mimi nilivyoambiwa tu anapanda Danieli, tukaambia Mungu, wewe ndio Mungu wa kweli. Sasa Danieli naye mwalimu. Danieli rafiki yangu mimi najuana naye.
32:11 inasema, tazama niliyangojea maneno yenu,
Ndio. Ndio maana mimi nilikuwa nimekaa chini na ngojea tu maneno yenu. Utasema nini haya utatoa, kumbe unaendelea.
nilisikiliza nisikie hoja zenu.
Yaani mimi nilikuwa nakaa nisikilize hoja, atatoa haya au propaganda tu, haya hana.
Hapo mlipokitafuta mtakalonena,
Nilikuwa naangalia nyinyi mtanena nini ili mimi nielewe nipate tabu.
naam, niliwasikiliza ninyi.
Mimi nikusikilizeni kwanza, toeni maneno ya maana, toeni haya haya hamna pepere pepere ngonjera.
Na tazama, hapana mmoja aliyemshinda Ayubu.
Ndio. Sasa hamna hata mtu mmoja ambaye aliyomshinda Ayubu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini kwa ucha Mungu wake aliweza kuwashinda wale ambao hawakuwa na Mungu. Sasa huyu kwanza katumia Biblia ili kuchambua Mtume Muhammad, kakimbilia kwanza kwenye Biblia. Biblia haimtambui, kasema Mungu wa mbinguni hamjui kabisa Muhammadi. Bwana huyu atakuwa anachekesha huyu. Yaani hata kama huyo Mungu ndio kwake wa kweli, Muhammad amekuja duniani, yaani huyo Mungu wake asimtambue Muhammad kama mtu. Huyu anachekesha. Sasa ngoja nimuulize kwanza Mungu wake, hii mawazo yako ulipopanda pa jukwaani na mawazo ya Mungu sawa? 55:8 Ayub 55:8 Isaya 8 Isaya.
58:8 Isaya, kwa wale wanaosoma maandiko na kuandika.
Mawazo yako tumeyapokea, lakini haya ndio kutoa.
58
Maneno yako mazuri sana, ila tatizo hatujajua umesoma wapi.
58
8 55:8.
55:8.
Soma haraka haraka niwafundishe watu. Huyu hajafundisha haya yote. Mimi nifikia sasa jamani, Muhammad si mtume. Mtume kampa Waraga, haya hana. Mtume kampa Hadija, haya hana. Yaani sasa ndio tuache Uislamu kwa maneno yako hapa juu. Ndio.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Ndio. Ndio Mungu wako anakuambia Danieli, mawazo yako unavyofikiria wewe. Yaani mawazo yako wewe Danieli sio mawazo ya Mungu wako. Endelea.
wala njia zenu
Wala sio njia zenu za duniani za kupotosha kumkataa manabii wangu, wala sio njia zangu.
si njia zangu,
Wewe kwako na wenzako unaniangalia. Endelea.
asema Bwana.
Anasema Mungu. Waislamu raha au sio raha? Tuwafundishe tuache? Umekuja kusoma kwa Waislamu, utasoma. Utasoma. Sasa tunataka kumfahamisha kwa nini Mwenyezi Mungu amlete Mtume Muhammad, kwa nini? Na utume wa Muhammad amepewa na Walaga kama alivyosema, au utume Muhammad amepewa na Hadija kama alivyosema? Kwa sababu amesema mdomoni. Kwanza tunaiuliza Qur'an. Je, Qur'an inamtambua Muhammad ni nani kwa jina, alafu na cheo chake? Huyu katoka hapa hajatoa yoyote. Msomaji Ali 48:29 Qur'ani kwanza.
Nipo 48:29.
Wewe utaelewa tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rudia tena. Wewe umeona mwenzako anapotoa haya, wewe ukija time nyingine utoe haya. Muhammad ni mtume wa uongo. Soma hiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Takbir. Alafu wewe utoe Muhammad ni mtume wa Walaga, utoe hapo kibanda. Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio. Maliza. Ndio. Takbir. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale wanaoungana na Muhammad wana nyoyo ngumu zidi ya nani? Makafiri. 64:2 Qur'an. Makafiri wako wapi?
64:2 Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote,
Ndio. Mungu akatuumba sisi sote, na hapa tuko sisi sote.
na kuna wengine wenu ni Waislamu
Unaona? Kuna wengine wetu ni nani? Waislamu. Na wengine
na wengine wenu ni makafiri.
takbir. Unaona maneno haya? Kwa hiyo Mungu akawaza vizuri kabisa. Muhammad ni mtume wa Mungu, waliokuwa pamoja na Muhammad wana nyoyo thabiti mbele ya nani? Makafiri. Na Mungu amesema akawaumba Waislamu, na kinyume cha Waislamu ni nani? Kafiri. Sasa kafiri hawezi kumkubali mtume Muhammad, lazima atakataa. Kwa hiyo sisi tunamjua Muhammad, lazima tuwaelezee watu wamjue mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raha sio raha?
Sasa tunamuuliza Mungu, ulivyotuletea Muhammad umekosea, umepatia? 364 Qur'an.
3:164 Qur'an.
Wewe kimbia mada, yani unachofanya ile mada unayokataa ndio anazungukia. Uislamu pagani, sio alifanya, sio mada hiyo, mada utume Muhammad ile ishakushinda na kurudisha kimtindo. Wewe unanijua mimi, leo kunizungushia miwaya mimi nikakanyaga. Twende kazi hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio 164.
3:164 nasema hakika Mwenyezi Mungu
Unaona, hakika Mwenyezi Mungu
amewafanyia ihsani kubwa Waislamu alivyowaletea mtume miongoni mwao anayewasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma.
ndio kabisa sana, ndio. Subiri, Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mungu ametufanyia sisi ihsani Waislamu alivyotuletea mtume. Huyu katoka anakotoka huko, maskini ya Mungu, kapewa na Walaga, kapewa na Hadija. Sasa aya hizo hujaziona ndugu yangu Danieli? Hivi kwa maneno haya unaweza kumfanya mtu Muislamu aache Uislamu wake kia kwenye Ukristo kwa ujanja wa maneno Danieli? Hebu ona aibu katika hili. Mungu ana mambo yake na wewe una mambo yako. Usijifanye unisikii, nisikilize vizuri kwa maana. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu gani Mungu alimwandaa Mtume Muhammad? Ana sifa maalum, sifa za maana. 3:169. Ndio maana Mungu anamleta mtume na ndio maana tunamkazania. Alafu haya mambo yake yote, sijui majiwe, sijui ibada za kule na nini, nimekutanguliza na ngojea baadaye ndio nakulipua vizuri na majiwe na mabalaa mengine. Wewe si mtaalamu katika haya mambo?
3:130. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. 3:159.
3:159. Wala wanaandika maandiko matakatifu nasema, basi kwa sababu ya rehma itakayo kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
umekuwa laini kwao,
Unaona, Mungu anamwambia Muhammad, linta lahum, kutokana na rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu, Muhammad umekuwa nini? Laini.
ewe Muhammad, na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu,
Ewe Muhammadi, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi.
bila shaka wangelikukimbia.
Unaona, yani Muhammad angekuwa mkali mgumu, asingepata watu. Kwa hiyo Muhammad kila siku anapata watu katika Uislamu kutokana na upole wake na urahimu wake. Uislamu unameremeta na unapokea wageni kila siku. Raha sio raha. Sasa wewe Danieli sio mtume, wenzako tunaingiza watu, sio mtume, watu wanajaa. Hiyo ni chuki binafsi tu. Maliza.
Na bila shaka basi wasamehe wewe
No, wasamehe watu. Angalia, anafundishwa upendo, wasamehe watu wakikukosea Muhammad,
na waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu
na wewe uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ndio aliompa utume.
na ushauriane nao katika mambo.
Na ushauriane nao, fanya mazungumzo. Unaona, mtume anafundishwa kiongozi afanye shura baina yake yeye na watu wake, sio amue amue tukijazba, taratibu.
Na ufungapo nia mtegemee Mwenyezi Mungu.
Anakuwa Muhammad sio ategemee jiwe. Unapofungania faidha azamta fatawakal ala Allah, unapotaka kufanya jambo basi muazimie nani? Mwenyezi Mungu. Sijui haya unage ya maandiko, si kusudi. Endelea.
Na mtegemee Mwenyezi Mungu tu hili uliloazimia.
Ndiyo
Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wamtegemeao.
basi, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kufahamisha kwamba utume wa Muhammad, aliyotoa utume ni Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika mtukufu Jibril. Lakini kabla sijaonyesha Muhammad utume amepata sampuli gani, kuna sababu gani iliyopelekea mpaka Mungu alete mtume? 9:4 Yohana
Yohana 9 mstari wa 4 kwa wale wanaandika maandiko ya kwenye kitabu.
9:4 4. Watu watakiwa wasome, tuiokoe hii jamii. Watu wataka kuelewa kweli, sio propaganda kelele. Kelele hazisaidii chochote kumwokoa mtu, maneno. 9:4.
9:4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka
Yesu anasema imetupasa kufanya kazi zake yeye alionipeleka mimi.
maadamu ni mchana.
Baadamu ni mchana.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Unaona, anasema Yesu, mimi niko duniani ni mchana, lakini mimi nikiondoka hakuna tena nuru, mtu hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo Yesu wakati uko duniani, wana wa Israeli walikuwa wanapata mwongozo, lakini Yesu akishaondoka kutakuwa kuna giza katika ulimwengu. Na kweli Yesu kaondoka, jibu Yesu ameshaondoka zake. Na kama Yesu ameshaondoka kwa mujibu wa maneno yake, ina maana dunia ina giza. Kama dunia ina giza, itadumu kuwa na giza? Lazima Mungu alete nuru. Nuru hiyo itakuwa kuwaongoza watu. Je, giza lilikuwepo kweli baada ya Yesu alivyoondoka? Rumi 1:26.
Rumi
Watu wanafundisha kama draft, so mtu haelewi.
Rumi 1 inasema
26. Tena 21 toka kama bora zaidi. Fanya haraka.
kwa sababu walipomjua Mungu,
Usikiliza tena. Hao wanadai kwamba Mungu wetu, Mungu wetu. Sasa Biblia yako inasemaje?
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
Sasa hao walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiyo Mungu. Endelea.
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao,
Wala hawakumshukuru Mungu wale. Unaona wanazua wale wazushi balaa. Yaani wale wazushi wale, yaani wanazua tu. Endelea.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Rudia tena sikie. Aha. Ndio. Ikafanyaje? Takbir. Sasa wale Biblia inasema mioyo yao yenye ujinga, ukisikia mjinga juu ya habari ya Mungu, alafu ikatiwa giza. Sasa watu tukiwaacha hivi hivyo watapotoka, watachomwa. Kwa hiyo lazima Mungu alete nuru itoe visa na ujinga katika mioyo yao. Takbir. Tuwatibie tuwaache? Lazima watibiwe. Ukija hospitali usikwepe sindano. Hiyo ndo dawa hata kama inauma. Sasa kama ndio giza, je, nuru ni nani? Ndio inachotakiwa hapo. 33 Qur'ani 45. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaani namfundisha Danieli leo kama nursery school.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itwayo nuru.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Ndio. Subiri kidogo. Unaona hiyo? Mungu anasema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Kwa hiyo Muhammad ameletwa kuwa taa, taa ambayo inaangaza ulimwengu. Kwa hiyo asingekuja Muhammad, nuru isingeonekana. Kwa hiyo Mungu ametengeneza nuru kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Raha au sio raha? Huyu anakuja semaje? Oh, Mtume Muhammad karogwa. Mtume arogwagi. Sasa mimi nashangaa ni Wakristo kila siku nyinyi mnatuambia Yesu aliuliwa pale msalabani. Kwa imani yenu nyinyi Yesu ni Mungu, kwa imani yetu sisi Muhammad ni mtume. Sasa kama Muhammad ni mtume, ni binadamu, anaweza kapigwa, anaweza karogwa. Swali, Muhammad alivyorogwa alikufa? Jibu lake hakufa, akawa anadunda kama kawaida. Je, Mungu wako wewe alipochezea kibano pale msalabani alipona? Jibu lake alikufa. Nani alikosa kiongozi? Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Yaani wao za Muhammad karogwa, haya karogwa lakini mzima akawa anadunda kama kawaida. Mungu wako wewe kafa kabisa. Nani kafirisika? Hoja za kitoto usilete hapa. Hoja za kitoto. Sasa tunapenda kuwafahamisha watu kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini yeye alivyoletwa katika huu ulimwengu ameletwa kwa kazi maalumu. 2:97 Qur'an. Nani aliyempa utume? 2:97. Yaani mimi nafundisha
2:97.
watu wanataka kupata elimu kwa sababu watu wanaandika, sitaki makelele wala nini.
2:97.
Alafu nakuja kipindi cha pili unakujaje, alafu mimi nimalizieje?
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema
Ndio. Inasemaje? Ali Baba.
nipo baba, sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Twende kazi. Ndio. Rudia tena.
Anayemfanyia ushindi Jibril,
Yeyote anayemfanyia ushindi Jibril, yaani mtu akashindana na Jibril. Kwa sababu gani?
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Jibril ndio aliyomletea utume Nabii Muhammad.
asiwapelekee Mayahudi
Kumbe utume hakuwapelekea Mayahudi.
ni bure, hana kosa Jibril.
Kwa hiyo kumbe Wakristo mgongo wao wa kuamini kwa Wayahudi. Kwa hiyo Jibril kupeleka tena utume kwa Wayahudi amepeleka sehemu nyingine. Ndio maana Wakristo wanamchukia Mtume Muhammad kwa sababu utume amepata Uarabuni na hakupata sehemu nyingine kwa kupitia kwa Wayahudi. Hii ndio tatizo lake. Sasa kwa nini haukupitia kwa Wayahudi? Ilikuwa tatizo ni nini? 23 Mathayo 37.
23 Mathayo 37. 23 Mathayo 23:37 kwa wale wanaoandika nasema 23:37.
37.
Yerusalemu, Yerusalemu,
Yesu anasema ewe Yerusalemu, ewe Yerusalemu, kwa kupewa maneno hayo kutumwa na Mungu. Anasemaje?
Uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ndio, ndio,
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka.
ndio, ndio. Unaona, Mungu amepeleka manabii wengi kwa Wayahudi wana wa Israeli, lakini kule manabii wanapiga, wanaua, wanapiga nao. Kwa hiyo Mungu akiamua kupeleka kule kule, kazi yake wanaua. Ya nini? Mungu akakaa akaangalia, akaona ngoja nitafanya mpango. Endelea.
Angalieni, angalieni,
Akaambia Yesu, angalieni kama mlikuwa mnapokea manabii kutoka kwa Israeli, angalieni. Shedraki, unanielewa hapo? Ehe.
nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Nyumba yenu Wayahudi, kama mlikuwa mnapokea unabii, inaachwa hali ya ukiwa. Endelea.
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa
Nakwambia ni kweli. Tangu sasa mimi hamtoniona tena, mimi sipo jamani.
hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Inatosha. Kwa hiyo hali Yesu alivyoondoka, nyumba imeachwa ukiwa. Kwa hiyo nini kitakachofuatia? 21 42 43.
21 Mathayo 21:42 43, 21:42 45 inasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
42 43 Mathayo. Yaani mimi sitaki makelele, mimi nafundisha tu. Inasemaje? Inasemaje? Ndio. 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 Maliza.
Neno hilo limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Kumbe jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wao ulisema kwamba jiwe lile Allah anasema liko mkono wa kulia. Kumbe Biblia inasema jiwe waliolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana. Kwa hiyo unapoliona jiwe, jiwe limeumbwa na Mungu. Lakini je, maana unajua akasemaje hapo? Oh, wanakwenda wanalibusu. Sasa wanashangaa jiwe linabusiwa. Lakini nakungojea kipindi cha baadaye, kuna mtu wako mmoja sana unamwamini sana, ibada yake ilikuwa ya kubusiana wenyewe kwa wenyewe, na kungoja baadaye uje, alafu taniambia na huyu naye Mungu, sikufungue masikio na kungoja baadaye. Kwa hiyo endelea na andiko. Yaani tutaangalia kubusu ina tatizo gani, alafu alibusu nini na nini, alafu tutaangalia haya majiwe. Je, majiwe yapo kwenye nyumba ya Mungu? Ukiachia kwenye Qur'ani, kwenye Biblia yapo? Twende.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Ndio. Unaona Biblia, Yesu anasema ufalme wa Mungu wa Yerusalemu, Uyahudi hakuna, utaondolewa kwenu. Ndio.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Unaona Yerusalemu tena bye bye, wanapewa taifa jingine. Ehe.
Wananiambia nisome hapa taira lingine, yaani watapewa taira lingine lenye kuzaa matunda yake,
Ehe. Ehe. Unaona taifa nyingine yenye kuzaa matunda yake. Ehe.
na aangukaye juu ya jiwe hilo
Basi mtu yeyote ambaye atakayekuja kuanguka juu ya jiwe hilo, yani mfalme huyo akija,
atavunjika vunjika,
atavunjika vunjika. Yaani ukimtania Muhammad, wewe utakwenda na maji. Ehe.
na yeyote ambaye litamwangukia
Na mtu yeyote akija ikimwangukia atafanyaje?
litamsaga tiki tiki.
Tiki tiki. Ndio maana Muhammad anameremeta kila siku, dini inakuwa, dini nyingine inashuka. Raha sio raha. Sasa hawa lazima wafahamishwe, wapate kuelewa kwamba Muhammad yeye sio wa kawaida. Muhammad ni mtume hasa wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunapenda kuwafahamisha, utakavyomfuata Mtume Muhammad faida gani utapata? Utakwenda kuchomwa. 43:68 Qur'an. Lazima ufuate kitu na faida. Sasa tunafuata Muhammad, tunajua kuna mipango ya maana.
43.
68.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe unatuambia hasara kumfuata Muhammad, unatuambia aya gani Muhammad mtume wa uongo?
Bismillahir rahmanir rahim.
Unazungumza wajengo majiwe, ndio mada yetu sisi.
43:68 nasema bismillahir rahmanir rahim. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu mlioziamini aya zetu, yaani mlioamini Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi,
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bostanini. Mungu anatuambia siku ya Kiyama tutaingia katika bostani nzuri kabisa. Endelea.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sisi wanaume pamoja na wanawake. Takbir. Wewe sisi tuna uhakika tunakokwenda. Wewe unatupotosha sana hivi bila sababu. Wewe vipi bwana? Waislamu rasora. Sasa wale kwa sababu wanataka kwenda kuchomwa, wanaona hata tuwashawishi nao tukachomwe pamoja. Hapa mumpati mtu. Mtachomwa peke yenu. Sisi tuko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu rasora. Muhammad yeye hasemi maneno ya wala Khadija wala mwingine. 53:3 Qur'an. Yaani mimi kichwa changu nakiamini hiki. 3.
53:3.
Mimi sipandi na Qur'ani hapa.
Kikoje?
Nasu kana umatan wahida. Kajifundisha Kiarabu hicho hicho. Wewe kama mtaalamu wa Kiarabu njoo hapa. Tucheza hapa dakika 5 au 6. Kana nasu umatan wahida. Qur'ani na balagha, ina mantiki, ina sarfu, ina nahau, ina mambo kibao, utajua wewe bwana. Basi huyu akiwa kanisa la Danieli anajua Kiarabu, Kiarabu kunuku kukariri. Njoo hapa twende uafuone balaa lake. Wewe unaweza ukaenda kumfundisha samaki kuogelea baharini. Wewe vipi? Samaki samaki tu. Wewe mtu mtu tu. Twende kazi.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Mungu anasema wama yantiqu anil hawa.
Hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa.
Ndio. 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 Subiri kidogo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Muhammad maneno anayosema siyo ya kwake binafsi, ni maneno ya wahai, wahai ambao uliotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika mtukufu sana, malaika ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu, malaika Jibril. Tumsome ni Mtume Muhammad. Wewe unafanya maskhara na Mtume Muhammad bwana. Hizo habari nyingine 653 Qur'an, 653.
6 Surat Al-An'am.
Alafu bwana Mungu anatisha. Mimi nikikaa chini pale sielewi chochote, lakini kipanda juu Mungu mwenyewe ndo anakuja kuhubiri. Raha sio raha. Alafu ushindani wa Uislamu wewe.
600
56 na usinikorofishe, kitoka haya ndio umetoka kichwa chenyewe, mimi nitakuwa sikiamini sasa hivi.
Sasa ndio sisikia
Ikitoka ndio 653.
653. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema uwaambie, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka,
Ndio. Ndio. Subiri, Muhammad tunajua ana njia. Anasema sema uambie kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Tunaambiwa sisi. Endelea.
basi ifuateni wala msifuate njia nyingine,
Tunaambiwa Waislamu tufate njia ya Mtume Muhammad na wala tusifate njia nyingine. Tukifata njia nyingine,
zikakutengeni mbali na njia yake Mwenyezi Mungu.
kwa hiyo tukifata njia ambayo kinyume na Uislamu itatutenga mbali na njia yake Mwenyezi Mungu. 626 Qur'an, njia gani? Maana wewe Daniel anaweza akajua barabara kwenda Maka huyu.
626. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huu Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Rudia tena. Ndio. Takbir. Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Kwa hiyo sisi tunapokuwa Waislamu tuna tofauti na upagani. Wapagani wao hawamwabudu Allah, wana miungu yao, ndio kuta masanamu na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Lakini alipokuja Mtume Muhammad akashangaa, akakuta watu wanaabudu masanamu na nini, ndio akateremka ile qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, nyie makafiri, mimi siabudu mnachokiabudu. Yale ndio mapagani. Uislamu kitu kingine na upagani kitu kingine. Uislamu na upagani kama bangi na polisi, hatuwezi kukaa moja pamoja. Ali baba Ali 655 Qur'ani hiyo, wewe kitabu cha Mungu cha ufunuo kutoka kwa Mungu aliye hai.
Nipo nini? 655 nimeipata. 655. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wewe mpaka toe aya wapi? Aya yoyote kwenye Qur'ani au kwenye Biblia inayosema Muhammad ni mtume wa uongo 100%? Kama una maneno hayo peleka church, maelezo police station, habari kwa magazeti, kujitetea mahakamani, imani yako kanisani, yangu msikitini, hapa vitabu. Tangu njoo hapa. Sawa, tatu nyingi hizo. Twende kazi.
Na hii Qur'ani
Mungu anasema ufunuo wa Muhammad ni Qur'ani, na hii Qur'ani ndiyo
ni kitabu tulichokiteremsha kwenu,
Mwenyezi Mungu anasema kumbe ufunuo na njia ya mafundisho ya Muhammad ni Qur'ani, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu. Endelea.
kilicho na baraka nyingi,
Qur'ani na baraka nyingi.
basi kifuateni na muwe wacha Mungu.
Takbir. Kwa hiyo kumbe ukifuata Qur'ani na ndio umemfuata Mtume Muhammad, ukiifuata Qur'ani na ukiifuata Mtume Muhammad, huyu mpagani unakuwa nani? Mcha Mungu. Ndio maana watu wanatoka kule katika dini zao wanaingia katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ukiifuata 14 1 2 3
14 1 2 3.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Yaani hata kama sura ya kutokea sawa sawa, mwache apumzike. Sura sitokee, mazike sitokee, lakini watu waachie.
Alif Lam Ra.
Yaani anatutosha kabisa kuweka kwenye himaya yetu. Yaani kama kuku anavyo watamia vifaranga wake, tuachieni tu. Watatulia tu hao.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Alafu mimi na wasiwasi inawezekana hata kesho wakawa hawapo hao. Hamna kuondoka, utafuga na kamba za miguu shedi lake na kuambia kabisa usinitafute ubaya. Soma.
ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru
Qur'ani inatoa watu katika giza na peleka katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mola wako, uwafikishe katika njia yule mwenye kushinda mwenye kusifiwa naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa hiyo Qur'ani tukiifuata sisi inatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika nilizopewa nimefundisha kwanza Muhammad ni mtume wa Mungu, na nikatoa sababu ya kuletwa katika Biblia, lakini pia nikaeleza na sifa zake huyo mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimetembea katika nafasi zote tatu kwa ajili ya kufundisha ili umma upate kufahamu Muhammad ni nani, katumwa na nani na sababu yake ni nini. Dakika zangu zimekwisha, naomba niishie hapa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raha sio raha. Takbir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti mwenza.
Haya, naomba mwalimu Daniel Mwankemwa, mada yetu ya leo Muhammad mtume wa uongo. Haya, dakika 10 tafadhali.
Asante sana kwa dakika hizi ambazo nimepewa hapa. Ninakuja kusisitiza tu katika kile nilichosema, kwa sababu katika muda wote wa dakika 30 ambao nimeongea, aya nilizotoa na vitabu nilivyotoa, hakuna aya hata moja mhadhiri wa Kiislamu ameipitia. Sana sana alipofika hapa akasema, Danieli, umenirahisishia kazi. Ni kweli, ndio kazi yetu ilikuja hapa kurahisisha kazi ya kwamba wale watu waliokuwa wanafikiri Muhammad ni nabii wa kweli, leo tumewarahisishia kazi ili wajue kwamba Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Na ndio maana hata mhadhiri wa Kiislamu hapa akaanza kuhubiri Injili na kupongeza sana. Muda sio mrefu utakuwa mhubiri wa Injili. Akasema Danieli, wewe hujatoa aya hata moja inayosema Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Kweli huyu anashindwa kutafakari. Ni hivi hivi, mwizi ameandikwa kwenye uso wake hapa mwizi? Jibu ni kwamba hapana. Lakini watu watasemaje yule ni mwizi mpaka wengine wanaokota mawe kwenda kumtupia hata kama ni kinyume cha sheria? Wanampiga kwa sababu kuna matendo aliyoyafanya ambayo yanamthibitisha kwamba yeye ni mwizi, ingawa usoni hapajaandikwa chochote. Nilichokuwa nasoma hapa, nimesema Muhammad ana Qur'ani inasema unabii na kitabu vinatoka kwa Isaka kupitia kwa Yakobo, na nikasema Muhammad yeye hatoki kwenye kizazi hicho, mnamuhitaji ni nabii? Nilitegemea mhadhiri angepita huko, lakini sasa mimi naendelea kumfundisha msomaji.
Nipo.
Fungua Qur'ani sura 46 aya 9. Alisema Muhammad yeye ndiyo njia. Sasa njia ziko nyingi, zingine zinaenda Segerea kule Tanzania kule kuna mahali kunaitwa Segerea gerezani. Ninayo ni njia lakini inaenda Segerea. Akasema Muhammad yeye ni nuru. Sasa nuru ni kitu kinachokuongoza ili uende usipotee gizani. Soma hiyo aya, Muhammad ni nani?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndiyo. Kwa nini? Mimi Muhammad sijui mtakavyofanywa nyinyi Waislamu wala nitakavyofanywa mimi mwenyewe Muhammad. Huyu ndio anaitwa nuru. Huyu anakuwaje nuru wakati yeye mwenyewe hajui ataenda kufanya? Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu anasema mimi najua nilikotoka na najua niendako. Tena anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Anakuja Muhammad, mnasema ni nabii wa Mungu wa kweli, wakati sio wa kweli. Yeye anasema sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Alafu ndio anakuwa nuru. Pole sana rafiki zangu Waislamu, ninajua wengine mioyo yao saizi inadunda. Wewe ondoka taratibu bila kumwaga mtu. Jambo jingine la kukuthibitishia msomaji, chukua Mkweli Mwaminifu ukurasa Wa 74 hadithi 924.
Nipo. Na
Tunakusomea hadithi ili ujue Muhammad tunaposema ni nabii wa uongo kwa 100% tumesimamia wapi? Vigezo hivi tungetegemea wahadhiri wa Kiislamu wakija na wapitie wasome. Soma.
Kasema Mtume Muhammadi, kasema Mtume Muhammadi, homa ni bahati ya kila Muislamu kwa adhabu ya moto.
Kasemaje? Kwa nini? Sikiliza. Eti homa Wakristo, mnajua homa ni kitu kibaya, kinaumiza. Muhammad mtume wenu anasema homa ni bahati ya kila Muislamu. Kwenye vituo vya afya
Na homa, na homa, na homa ya siku moja, na homa ya siku moja inafuta madhambi ya mwaka mmoja kamili.
Inafanya nini? Inafanya nini? Asante sana. Tumesoma hii hadithi, Muhammad anasema homa ni bahati ya kila Muislamu. Mtu yeyote anayemjua Mungu wa kweli na anapenda kusimamia mafundisho ya Mungu wa kweli. Unajua homa ni kitu kinachoumiza. Shirika la Afya Duniani linakuambia malaria ambayo ndio homa yenyewe ndio inaongoza kwa vifo duniani. Vipi ukapende vitu vya namna hiyo alafu sehemu na Mungu wa kweli? Huyo nabii anayefundisha mafundisho haya ni nabii wa uongo. Soma hadithi namba 922. Hapo hapo.
Kasema Mtume, haumfiki Muislamu msiba ila umfutie Mwenyezi Mungu makosa yake, hata ukimchoma mwiba.
Kasemaje? Kwa kufanya haya sasa. Hivi kuchomwa na mwiba ndio usamehewe dhambi? Haya ndio mafundisho ya nabii wa Mungu wa kweli. Manabii wa Mungu wa kweli walisema utakapomwamini Yesu na kuamini katika damu yake takatifu ndio inayosamehe dhambi. Muhammad nabii wa uongo anakuja na mafundisho yake, anasema ukichomwa na mwiba. Sasa watu wangapi wamechomwa na mwiba wamesamehewa dhambi? Haya ni mafundisho ya uongo, sio kwamba tunaonea. Sasa niliposoma hapa Korani sura ya 79 nikasema hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu, anasema hawa ni akina nani? Angalia huyu hajui. Msomaji, chukua kitabu Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 12, soma haraka hapo.
Nipo? Naam. Naam, ukurasa wa 12 kinasema hivi: basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadisia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo, mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bibi Khadija pale pale akamdakiza akamwambia, wacha hayo, sio atakayokuwa hayo.
Akamwambia
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe unabeba vema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako, unawadhihirisha watu sifa nzuri ambazo kuwa mwenye nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, toa moyo wako kwa raha hii.
Ndio.
Mimi naona umekwisha kuwa mtume wewe.
Balaa hilo. Mke wake ndio anamwambia mimi naona umeshakuwa mtume. Kwenye Korani sura ya 79 anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kumbe huyo waliokuwa wanampeleka kuwa mtume ni Bi Khadija.
Endelea, endelea, endelea.
Kumbe anayemwambia hivyo ni Bi Khadija. Nafasi ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Tunaposema Muhammad ni nabii wa uongo hatumuonei. Kuna mwingine hapa akasoma kwenye kitabu tukasema mafundisho ya nabii wa uongo utayajua. Kwa mfano, Muhammad alimuoa Aisha akiwa na miaka 6. Hakuna nabii yeyote wa Mungu wa kweli yule aliye wa mbinguni ambaye Maulana hapa alipokuja alikuwa anasoma kitabu chake cha Biblia aliyewahi kufundisha aolewe mtoto wa miaka 6. Ni Mtume Muhammad peke yake, nabii wa uongo, mtume wa Waislamu. Fungua hapo ukurasa wa 157.
Kisha alimuoa Bibi Aisha binti Abubakar Sadiki mwaka wa pili H.
Ndio. Ndio.
Na huyu ndiye mke bikira pekee alimuoa Muhammad, alimuoa Maka, naye ni msichana wa miaka 6 tu, akamuingilia nyumbani Madina.
Subhanallah. Jamani, vitu vingine hivi tunaogopa hata kusema mbele za watu. Huwezi ukajitokeza mtoto wa miaka 6 anaolewaje? Malizia. Malizia.
Sema ndiye bikira pekee alimuoa Mtume, alimuoa Maka, naye ni msichana wa miaka 6 tu, akamuingilia nyumbani Madina akiwa na umri wa miaka 9.
Ndio. Akamuingilia akiwa haya.
Si mlitaka tumalizie? Kwa hiyo miaka 9 ndio nabii wa kweli ili mtoto aolewe. Haya ndio matatizo. Yaani ndio maana wanatuambia kwamba kweli nabii wao ni nabii wa uongo. Ikasomwa hapa aya kwenye Korani 33:45 kwamba Muhammad ni taa na nuru. Tumesoma hapa kwamba Muhammad anasema sijui nitakavyofanywa. Lakini je, manabii wa kweli wa ndani ya Biblia walipokea maagizo gani? Fungua Mithali 13 aya 9. Inasemaje?
Inasema hivi,
Ndiyo.
nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika.
Sasa Muhammad anazimika, ndio maana leo mnaamua kumlinda kwa nguvu. Na narudia tena, yule aliyekuwa anasema kwamba tunataka aya iseme Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%, yani hiyo aya nimekuambia, kwani mwizi anaandikwa mwizi? Unaangalia matendo anayoyafanya, matendo yote aliyoyafanya Muhammad tangu kuzaliwa kwake mpaka siku amekufa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 632 yanathibitisha ni nabii wa uongo. Mungu wa mbinguni hajawahi kutuma nabii kama yule duniani na wala hata kuja kutuma. Hivi kwani Mungu alisahau nini mpaka mtume Muhammad? Mungu alisahau nini duniani kwa kazi nzuri iliyofanyika? Tumesoma kwenye Korani sura ya 5 aya 82 kwamba wacha Mungu ni Wakristo, na vitabu vya Kiislamu vinasema hiyo dini ya Kikristo imeteremshwa kutoka mbinguni. Wewe unaacha iliyoteremshwa kutoka mbinguni unang'ang'ania ya wapagani.
Haya.
Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Asalamu alaikum.
Haya, Wakristo haleluya. Na mwenyekiti mwenza.
Nashukuru sana Ustadhi Maulana Al-Habshi. Naomba nawe utumie dakika zako 10 kwa kuzingatia mwalimu amevitaja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani wote ni mna akili na mna masikio. Amekuja kulalamika tena. Malalamiko tunayapokea, lakini tunajua malalamiko yako hayana aya. Unajua akasemaje? Oh, nabii wa uongo sio mpaka aandikwe usoni. Yaani akashindwa kusema mbele za watu, jamani, sisi wa Kristo tunamkataa Muhammad. Aya ya kumkataa nabii wa uongo sisi aya hiyo hatuna, ila tuna malalamiko kwenye vitabu vingine. Angesema hivyo angejulikana. Toka sasa zile nafasi ya kwanza toa aya, aya una. Anasema oh, nabii wa uongo sio mpaka atajwe jina. Wewe uongo. 13:6 Matendo. Nimekutolea mfano hapa.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote,
Wana majina kabisa.
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Ndio. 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 Nani? Takbir. Jamani, yule angekuwa anajua kusoma andiko siria linataja. Alipokuwa akipita huko alionekana mtu nabii wa uongo, nabii wa uongo, nabii wa uongo, jina lake Bar Yesu. Biblia imetaja, haijataja manabii wa uongo. Nyewe toka amepanda pakamtaja yule Bar Yesu kama muongo. Muhammad nabii wa uongo, toa aya, sio lazima andiko. Wewe Danieli wewe. Aya una aya wewe, wala Wakristo wenzio, chuki binafsi tu. Sasa ngoja nikufundishe tena. Kaja hapa akasema, oh, Maulana alichokuja kaja kuhubiri Injili. Yaani maana yake nimetoa aya kwenye Injili ndo akasema nimehubiri Injili. Basi leo tunashukuru nao umekuja kuhubiri Qur'ani kwa sababu leo ulitoa aya kwenye Qur'ani. Sema na hapo sasa. Huyu jamani, huyu hoja hana. Mimi nasema hivi, Danieli mkono anapanda juu, yeye anakuja kuchekesha tu basi. Lakini vicheko sasa watu wamecheka. Sasa ngoja mimi nikufundishe tena. Ametoa 46:9. Oh, Muhammad ajui atakavyofanywa wala atakavyofanya yeye. Tena sema Waislamu wenzie. Soma hiyo aya haraka. 46:9. Chini kaogopa kwenda.
46 46
Alafu anapiga makofi, Danieli anajua Qur'ani. Ai, ndo kama hivyo.
46
9, fanya haraka.
46 9.
9.
Qur'ani kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Haraka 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 haraka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa ninyi.
Aha. Ndio. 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 Subiri kwanza, akasema hivi, unaona Muhammad ajui atakapofanywa yeye wala mtakapofanywa nyinyi Waislamu. Sijui Waislamu ndio imeandikwa pale, lakini hatumchukulie kwa akili zake. Kwa hiyo Muhammad hapaswi kufuatwa kwa kuwa ajui atakapofanywa yeye. Akamwambia wenzake wakafurahi. Hey. Haya, twende chini.
Sifuati ila aliyofunuliwa kwangu.
Unaona maneno? Kumbe Muhammad hawezi akajua jambo lolote mpaka afunuliwe na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Kwamba Waislamu makafiri, nini Mungu atakachowafanya kwa kupinga amri yake? Muhammad yeye ni binadamu, hawezi kujua. Ili ajue lazima amfahamishe nani? Mwenyezi Mungu lazima amfahamishe. Lakini aya nilitoa mwanzo, Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake isipokuwa kwa tawai. Nimetoa aya, Muhammad anajua, anasema hii ni njia yangu iliyonyoka, ifuateni, msifuate njia nyingine. Alikuwa anasinzia. Nikatoa aya nyingine, Muhammad anasema na hii dini ya Uislamu ndio njia yangu iliyonyoka. Nikatoa nyingine kwamba ukifuata Qur'ani inakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Muhammad anajua, ila huyu alikuwa hataki tu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichotoka kakimbilia wapi? Muhammad anasema kwamba ukiumwa homa unafutiwa madhambi. Waislamu wangapi wanapenda kuumwa? Mimi mwenyewe napenda kuumwa vile vile. Na Muhammad kwa maneno haya ni mkweli. Kwa maneno haya kwamba mtu akiwa anaumwa ni kafara ya madhambi yake ni kweli kabisa. Alafu akasemaje? Oh, mbona sisi hatujui kwamba mtu kichomwa na miba ndio anasamehewa dhambi, lakini kinachosamehewa dhambi ni damu ya Yesu. Kasema kusema? Kasema. Alafu mimi namshangaa yule, yani damu ya Yesu ndio inaondoa dhambi. Mimi nakuulizeni hivi, Yesu yuko Israeli, sasa hivi yuko mbinguni, anaambia damu ya Yesu inatoka wapi, inapitia wapi, na mapipa mangapi na kuja kwa Mkristo? Semeni nyie. Si ndio ushangaa hawa, yaani propaganda kwa kweli. Wana wa Israeli walikuwa wanasamehewa dhambi kwa ajili ya kuchukuliwa miili yao na kutoswa kwenye maji. Na nakubali yote ambayo ndio ubatizo. Damu ya Yesu ilikuwa hakuna. Kuna wengine walikuwa wanasafishwa kwa kupitishwa katika moto, lakini hawa hakuna. Wakwambia damu ya Yesu. Sasa kila nabii ana utaratibu wake. Sasa ngoja kufundisha kitu ambacho ulikuwa kidogo huna. Alikimbia huyu, akakimbilia katika jiwe, akasema oh, kuna jiwe kule, jiwe sijui limefanyaje hivi na hivi, wanaabudu jiwe. Sasa jiwe. Sasa ngoja nimfahamishe kwenye Biblia yako inasemaje? 24 26 Joshua. Siache hata kiporo mimi.
Yoshua 24 26.
26, fanya haraka. Yaani mwepesi.
24 26 Yoshua
Unajua mtu kama ana haya ya kutoa ni raha sana. Ani kitabu inasemaje?
inasema Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Ndio.
Kisha akatwaa jiwe kubwa, akalisimamisha huko, chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
Ndio. Ndio. Endelea.
Yoshua akawaambia watu wote, tazama jiwe hili, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu.
Ndio. Ndio. Yoshua mwenyewe amelichukua jiwe, ameweka katika karibu ya nyumba ya Mungu jiwe kubwa, akaambia jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kama vile jiwe la Maka Mungu kalishusha litakapokuwa shahidi wakati watu wanatoka katika miji yao wanakwenda Maka, ili siku ya siku wasijifanye kwamba wale wanakwenda jiwe wanasema ah, hapana, huyu hakuja. Kumbe kwa Yoshua kuna jiwe limekaa pembeni. Wewe Biblia hujui kusoma, utajua Yoshua alikuwaje bwana?
Kwa maana, Kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyokuambia.
Endelea. Ndio. Kumbe jiwe linasikia maneno ya Mungu, lakini binadamu Danieli hata maneno ya Mungu hasikii. Jiwe na Danieli bora nani? Bora jiwe. Yaani anauliza huyu Maulana akatoka wapi? Si unajua Dar es Salaam?
Basi litakuwa shahidi juu yenu.
Kwa hiyo litakuwa shahidi kwa Danieli. Danieli ulijui Biblia, hujui zako, ndio lilikuwa shahidi.
Ndio mkamna Mungu wenu.
Ndio mkamkana kwa jifana nao ingiza ingiza. Waislamu hasa. Toa maandiko mengine kwamba utume wa Muhammad alipotokewa na Jibril, akaja Bi Khadija akamwambia, alipomwambia funike, funika, akasema, akagundua, akasema umeshakuwa nabii, lakini anashindwa kuelewa. Hivi Muhammad anapeleka taarifa kwa Khadija, anapeleka taarifa kwa zile zilizomtokea wapi? Zilizotokea pangoni, alitokewa na nani? Yale maelezo yale kule Khadija kwa mtaalamu anaambia tayari umeshakuwa. Sasa nakuwa anamwambia umeshakuwa nabii, yale ambayo kule aliyomtokea ambaye Muhammad amekuja nayo amuelewi. Kwa kuwa yule mtoshaji hakutaka kusema ukweli. 96 1 2 piga maelezo shule moja Wewe unakuja Bibi Khadija kurapu mbali na maneno mbali.
96 Qur'an 96 1. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende tumfundishe na Wakristo wengine.
96.
Fanya haraka.
Na hapa kwa tini na zaituni.
Ndio.
96.
96 bwana, iqra bismi rabbika
Nimeruka. Inasema tumetangulia kusema katika surati Dhuha.
Enda chini maelezo.
Maelezo ya aya 8.
Ndio.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sikilizeni vizuri wa Kristo. Sio mnaburuzwa tu na mtu asiyejua kitabu cha Mungu. Endelea.
Kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu,
Unaona, kabla ya kupewa utume Muhammad alikuwa na huzuni kutaka kuongoza watu. Endelea.
na hajui namna ya kuongoza.
Ndio.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Ndio. Ndio.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, Ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Na wewe? Takbir! Wewe sio Bibi Khadija. Malaika anamwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Wewe umelala umeamka, Khadija kapa utume. Wewe Daniel utachoma wewe. 22:15 Qur'ani. 22:15 Qur'ani.
22:15 Qur'ani.
Yaani leo najipigia tu, hata sina wasiwasi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yaani najipigia tu. Soma hiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sura 22 aya 15 inasema, anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia mtume katika dunia na akhera,
Sikiliza majibu hayo. Ehe. Mtu yeyote akiona Muhammad hafai katika dunia na akhera, eh?
basi na afunge kitanzi juu
Wewe kama unaona Muhammad hafai, Danieli, wewe na Wakristo wenzio, miti ipo, kafunga kitanzi juu kisha akajinyonge kama
kisha ajinyonge, hataki kuyaona hayo.
takbir. Danieli anatafuta mti wa kwenda kujinyonga. Wewe unafanya masiara bwana. Mimi naitwa steel wire, kama chombo kina ukoko na mabalaa mimi nasafisha. Wewe unanijua mimi. Iki kichwa huku kuna Qur'ani imejaa, huku kuna Biblia imejaa, kichwa kiko wazi kwa ajili ya mambo ya kidunia, Manchester, Liverpool, Senegal hapa. Sasa wewe Daniel unafanya masiara na timu hii, timu kali, timu isiyo kutisha. Ndio maana Waislamu tuna wasiwasi, tunamsifu Muhammad. Muhammad ya Sayyid al-Anbiya wa nura min Allahi linnasi ja dhiyauka farra wa ainu sama Muhammad ya Sayyid al-Anbiya. Hatuna wasiwasi, tunafurahi, mtume anawaka waka. Kunja ngumi, rekebisha koo, koa kidogo, takbir! Takbir! Sala Muhammad. Raha so raha. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Nauliza najibu, nashuka ni mara pili, na kwa nauliza unajibu ni mara pili, ili kwenda ndani ya utaratibu wa muda. Naomba mwinjilisti Shedrack Mwasonya peleka swali kwa muda wa dakika 3 tafadhali. Inabidi ushuke chini kidogo. Ukivutavuta italeta shida. Iko sawa?
Halo.
Haya, asante, lete swali lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa somo lilosimikwa na Mwalimu Daniel Mwankemwa, limeuletea msiba mkubwa Uislamu. Na mwalimu aliyekuja mara ya kwanza ulikuwa afadhali, lakini mara ya pili imekuwa potelea mbali, umetumbukiza gari la Uislamu kwenye matope. Umekiri Muhammad alilogwa na kila kitu kilichoelezwa hukukana, kila kilichoongea umesema ndio, ila na upande huku. Kwa mfano uliambiwa Muhammad alilogwa na nabii wa uongo, ukasema hapana, na kwenye Biblia yupo mwingine wa pili anaitwa Bari Yesu. Kumbe wamekuwa wawili sasa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Muhammad hafai kuwa nabii wa uongo kutokana na yale aliyoyaleta. Ndio maana tukasema hafai kufuatwa. Twende kitabu cha Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 41 hadithi namba 66. Al-Sadiq Al-Amin. Lete maneno.
Naam. Kasema Mtume, ogeni siku ya Ijumaa, kwani anayeoga siku ya Ijumaa basi inakuwa kafara kwake, yanafutwa madhambi yake baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa na nyongeza siku 3.
Kasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Hebu subiri. Subiri, hii ndio kasheshe. Yaani leo si Ijumaa. Waislamu kama mmeoga leo, kesho msioge. Mpaka Ijumaa ijayo mfutiwe madhambi. Sasa dhambi gani zinafutwa kwa maji? Bwana Yesu asifiwe. Muhammad alioa mtoto wa miaka 6, umekubali. Na leo wana Burundi kigezo chema ni Mtume Muhammad. Kuanzia kesho wale wasiooa wakapose mtoto wa miaka 6, muone kama mtaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha maisha ya Muhammad kurasa wa 62.
Mayunga.
Mayunga, hebu soma Mayunga kurasa wa 703.
Riwaya ya Buraida iliyowekwa zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad,
Ndio. Ndio. Alikuwa Akaanza kufanya operation. Soma kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa wa 32.
Maka tangu kabla ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahala patakatifu kwa Waarabu wote.
Ndio
Kila mwaka.
Subiri, walikuwa wakienda kuhiji. Swali langu mwenyekiti, ili Muhammad asiwe nabii wa uongo aliyekuja kuendeleza ibada za kipagani, je, nyinyi Waislamu mnaenda kuhiji wapi? Na mji wenu mtakatifu ni upi? Na msikiti mtakatifu ni upi? Hili ndio swali langu. Mnaenda kuhiji wapi? Mji wenu ni upi? Na mnaenda kuhiji hija ipi? Twende. Umemaliza?
Naam, asante sana Wakristo, haleluya. Naomba utulivu. Naomba utulivu, tunakimbia na muda. Mwenyekiti mwenza, karibu dakika 5, mlete mwalimu.
Haya, nashukuru. Nafikiri mada tunajadili uongo wa Muhammad, unabii wa Muhammad, lakini swali ambalo limekuja kuulizwa ni kwamba Waislamu mnaenda kuiji wapi na mnafanya ibada zenu? Haya, tutakwenda hivyo hivyo sababu kuchangia malumbano.
Ngoja mwalimu, usigeuze mwenyekiti, usigeuze swali, labda hujasikia wewe ni mwanadamu.
Aha.
Amesema hivi, Muhammad ni mtume nabii wa uongo kwa sababu alikuja kuendeleza ibada za kishirikina na kipagani. Akasema wapagani walikuwa wanakwenda kuiji Maka na washirikina walikuwa nyumba yao takatifu ilikuwa ni Maka na mji mtakatifu wa kipagani ulikuwa ni Maka. Akajenga swali, ili Muhammad asiwe mtume nabii wa uongo aliyekuja kuendeleza ibada za kishirikina, je, nyinyi Waislamu mji wenu mtakatifu ni upi na mnakwenda kuiji mji gani na msikiti wenu mtakatifu ni upi? Ndio swali lake.
Nafikiri tusilete malumbano. Ustadhi Shafi, mambo upite. Pita hivyo hivyo lilivyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mi niwe mkweli kidogo. Kuna watu kufanya nao mjadala mi siwezi kabisa. Napenda kufanya mijadala kwa Tanzania, wapo watatu wachache sana ambao unaweza ukafanya mijadala mkajua mnazungumza nini. Nyi wenyewe mashahidi na swali lilivyokuja na mada ilivyo. Mada Muhammad nabii wa uongo 100%. Yule anatoa anasema Muhammad mji wa Maka ulikuwa wapagani wanafanya ibada, sijui wanafanya mambo yao. Sasa ili Muhammad asiwe wa uongo, nyi Waislamu mnahiji wapi? Mnafanya ibada wapi? Sasa which ndo nini sasa? Kuna uhusiano gani na mada kwenda kuhiji na mada Muhammad nabii wa uongo? Kuna uhusiano gani? Haya, sisi tunahiji Maka, tunafanya ibada Maka, tunaswali misikitini, ndo nini sasa? Ndo nini? Mkweni akiuliza ni maswali ya kiutu uzima, mpaka Wakristo juu wamekaa hivi, ndo nini wanauliza? Muhammad aliwakuta watu Maka wanafanya ibada za kisanamu. Muhammad akaja akawaambia ibada mnazofanya mmekosea, kama alivyofanya Yesu katika hekalu, Mathayo 21:12.
Mathayo 21:12 inasema
Aha.
21.
12 Mathayo.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Yesu aliwakuta watu wanaingia katika hekalu. Yesu aliingia katika hekalu akafanyaje?
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Akawafukuza wote walikuwa wakiuza na kununua hekaluni. Ndiyo
akazipindua meza za wabadili fedha
Yesu akapindua pindua meza za wabadili fedha na nini,
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
akawaambiaje?
Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Kwamba bali nyinyi. Sio Muhammad alivyofanya. Yesu anapindua pindua meza, anapindua pindua vitu. Ukimwona mtu anapindua pindua havitaki. Sasa jiulizeni, msikitini na kanisani kuna viti wapi? Tutamaliza wenyewe. Alafu anasema anatushangaa Waislamu. Bwana Mtume anasema ukioga Ijumaa unasamehewa dhambi. Ah, dhambi inatoka kwa maji. Marko 1:4.
Marko 1:4 nasema Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani,
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ndiyo,
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na Yerusalemu wote, kubatizwa katika mto Yordan, wakiziungama dhambi zao.
ndiyo. Wakifanyaje? Kumbe hata Biblia watu wanatiwa katika maji wanasamehewa dhambi zao. We mfate Mtume Muhammad. Na wewe tunajua.
Hatutaki kumfuata Muhammad. Ili ukimfuata Muhammad sasa uko peponi sikutajaa. Mungu kaika moto na pepo, wengine peponi wengine motoni. 13:43 Qur'ani, maliza hiyo.
13:43.
43 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sura ya 13 aya nambari 43 kwa wale wanaosoma maandiko inasema, na siku moja mfalme 13 13 tumesoma 12.
Ndio. 13:43 Qur'ani.
Macho tena uzee saa hizi. Na wanasema waliokufuru,
10. Mungu anasema wanasema waliokufuru nini?
wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Kwamba makafiri siku zote wanaambia Muhammad wewe sio mtume. Ukiona jitu linamwambia Muhammad, ukiona jitu linasema Muhammad sio mtume, hilo kafiri. Usipate tabu kumtafuta kafiri, muulize wewe unasemaje, Muhammad mtume sio mtume? Akikwambia sio mtume, kafiri hilo. Endelea.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, mimi ni mtume.
Sema ya kuwa Ndio.
Na pia yule mwenye ilmu ya kitabu kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Aliyefanyaje? Na nini? Amefanyaje? Takbir. Basi tuulize maswali yenye mada kidogo, tuangaishane. Tulete maswali yenye msingi kidogo, tutanue vichwa. Sasa Waislamu mnasali wapi? Mnaenda kuiji wapi? Sasa inafana nini na utume wa Muhammad? Inaingiaje hapa? Sisi tumetoa aya kwenye Biblia, nabii wa uongo Yesu. Toa aya katika Qur'ani, Mungu anasema Muhammad ni nabii wa uongo kwenye Qur'ani. Tunataka. Mbona Biblia imetaja Yesu ndo nabii wa uongo? Kwa aya hatutaki Biblia, hatutaki Qur'ani. Kwenye Biblia toeni. Mungu anasema kwenye Biblia kama alivyosema nabii wa uongo Yesu, iseme Muhammad ni nabii wa uongo.
Aya, muda wako mmekwisha.
Aya. Nafikiri ni wakati wa kuswali mwenyekiti mwenza.
Naam.
Aya, Ustadhi Shafi, naomba kuulize moja kwa moja. Una nafasi ya kukaa tena.
Waislamu takbir. Nimepata fursa ya kuuliza swali, alhamdulillah. Swali langu lilikuwa lishauliza, sema mwenyekiti tu kaona nirudie tena vile vile. 25:52 kwanza Qur'an. Faster faster mwenyekiti.
25 A'udhu billahi minash shaitani rajim.
52 Qur'an. Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema 25:52.
Aha.
Bas usiwatii makafiri.
Anza 51.
Na kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao,
Mungu anasema kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao.
lakini tumemleta Nabii Muhammad,
Lakini tumemleta Nabii Muhammad
kwa watu wote.
Takbir. Mungu anasema kamleta Muhammad kwa watu wote. Aya kuthibitisha sisi tunayo Muhammad ni mtume wa Mungu. Wapi aya katika Qur'ani au katika Biblia Mungu anasema Muhammadi ni nabii wa uongo 100%? Yaani dogo tu, si tumetoa. Mungu anasema Muhammadi mtume kwa watu wote. Tunataka aya kwenye Biblia au Qur'ani. Kama alivyotajwa habari Yesu ni nabii wa uongo, na nyinyi mnasema Muhammad ni nabii wa uongo. Wapi katika Biblia au katika Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni nabii wa uongo 100%?
Haya, naomba swali umelisikia moja kwa moja. Naomba mwinjilisti Abel Suleiman Shiliwa, karibu dakika 5, lete maneno.
Wakristo, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Mpigeni makofi Shafi. Amekubali kwamba ni kweli ile miji ya kipagani ni miji yao, wanaabudu miji ile, ila akajenga swali, aya gani Muhammad nabii na mtume wa uongo? Yaani tutoe aya, mimi nikacheka. Msomaji Qur'ani 91, soma hiyo ambao Qur'ani jamani, hii
Nipo ambao wameifanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo, ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
wa nini? Maliza nani akafanyaje? Nini? Kumbe uongo. Alikuwa hana, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Hata Waislamu wenyewe wa zama za Muhammad kaongopea miaka mingi, lakini mtoto kasemaje? Msomaji, maisha ya Muhammad, soma.
Nipo karibu Mtume akasema,
Asa Muhammad amewasimulia kwamba alikwenda kule Israeli, ikawaje? Endelea.
Mtume kusema tu kuwa alikwenda Baitul Maqdis usiku uliopita, mara Makureshi
Ndio. Ndio. Mara Makureishi walimsuta, Ndio.
walisuka, wakapiga makofi na kudunda dunda miguu na kuzomea na kupiga vikolombwezo na kuonyesha kuwa uongo wake
Nafanyaje? Na kumzamia Muhammad, ndio. Nini? Nini? Nafanyaje?
umezidi.
Umezidi. Manake Muhammad kwa uongo alikuwa amezidi. Ndio maana Waislamu wenyewe wanajua muongo, ndio wanasikia Allahumma salli ala Muhammadi wa ali. Wanajua jamaa liongo, wewe muongo. Wakristo haleluya. Wanamtakia sababu anajua muongo. Ameharibu.
Nipo
Msomaji, rudia hadithi ya mkweli mwaminifu hapa 41 sio kurasa hapa. Wanaondoka wameelewa, waenda kubatizwa.
41.
Hadithi namba 66, soma hapo. Mkweli mwaminifu, soma hiyo msomaji hapo. Anakwenda kuswali ameshaelewa.
Inasema
Ndio. Soma, wameelewa, soma hiyo.
ogeni siku ya Ijumaa, kwani naoga siku ya Ijumaa basi inakuwa kafara kwake, yanafuta baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa, na nyongeza siku tatu.
Ndio. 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 Jamani, Shafi kasema kwamba wao ni kweli, lakini ni uongo. Ni Muislamu gani ambaye anakubali mambo hayo kwamba aoge siku ya Ijumaa aende kazini Alhamisi eti dhambi hana, akazini Jumatano? Huu ni uongo, mafundisho Nabii Muhammad. Maanake Muhammad ni nabii na mtume wa uongo. Mbona iko wazi hiyo? Bali na ubishi hilo. Msomaji, Qur'an 78 Qur'an.
Nipo na, inasema na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Nabii Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Ndio. Ndio. Kwani mwenyewe Muhammad hajui kusoma na nini?
Anaposomewa asubuhi kisha wasimulia watu.
Wakristo, haleluya. Maana yake Qur'ani nzima Allah hajawahi kuongea na Muhammadi, wala Muhammadi hajui sauti ya Allah. Qur'ani nzima ameongea Muhammadi peke yake mwenyewe, wala Allah hajawahi kuongea na Muhammadi. Ndio maana nasema Muhammadi ni nabii na mtume wa uongo. Ufunuo 2:2. Soma hiyo Ufunuo 2:2.
Ufunuo 2:2 inasema Ufunuo 2:2 inasema najua matendo yako na tabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa ni waongo.
Ndio. Nasemaje? Ndio. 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 Wale wale. Ndio. Wakristo, haleluya. Maanake hajaribiwa, maanake sio mtume wa kweli, ni mtume wa uongo. Tumemjaribu tukamtaja huyu jamaa, ni mtume nabii wa uongo. Barikiwe na Bwana.